Amesema ni kwa mara ya kwanza tangu dunia ianzishwe tunapata kitabu cha Wakami ambacho ni cha neno la Mungu, wanaenda kujua neno la Mungu. Kwa hiyo hongereni sana.
Wale walioshukiwa na Roho Mtakatifu waliowasikia walisikia matendo makuu ya Mungu kutoka kwenye ndimi za hao waliokuwa wakiongea. Maana yake waliongea lugha mbalimbali. Waliongea Kikwere, waliongea Kikami, waliongea Kinyakyusa, waliongea Kimasai, yaani waliongea lugha mbalimbali. Wasikiaji wamesikia maneno yakitamka matendo makuu ya Mungu anayotenda kwa wanadamu. Kwa lugha nyepesi ni kwamba kumbe Mungu anapenda kuwafikia watu wapate kumwelewa kwa lugha yao. Na hii ndio sababu taratibu za uandishi wa vitabu mbalimbali hasa Biblia na kitabu kitakatifu kilianza kutafsiriwa katika karne ya 12, 11, 12. Wako waliojitahidi, waliotengeneza Biblia takatifu kwa lugha ya wenyeji. Ingawa kipindi hicho walipigwa vita, lakini bado katika karne ya 15, karne ya 16 Biblia ikapata kibali cha kutafsiriwa katika lugha mbalimbali. Na mtu wa kwanza kutafsiri alikuwa ni Martin Luther, ambaye yeye alitafsiri Biblia Agano Jipya kwa lugha ya Kijerumani. Baada ya hapo lugha zikaenea. Mtu mmoja nyuma ya Martin Luther, huyu alikuwa anajulikana Johann Hus, yeye ambaye alionyesha hili wazo ambalo lilitoka kwa John Wycliffe nyuma yake miaka 100 nyuma kabla ya John Hus. Alipojaribu kutafsiri akauawa. John Hus, mtu wa kutoka Czechoslovakia, alijaribu kutafsiri wakamuua. Lakini Martin Luther yeye alitafsiri kwa lugha ya Kijerumani, na hivyo kuanzia pale mpaka sasa Biblia inatafsiriwa katika lugha mbalimbali kwa msingi huu kwamba Mungu anaongea na watu kupitia lugha yao ili wapate kumuelewa kiundani. Bwana Yesu asifiwe. Kuwepo kwa watafsiri wa lugha ya Kikami leo maanake ni mwendelezo wa kazi hiyo. Na kwa hiyo ninawashukuru kwamba mmefika kushuhudia kile ambacho Mheshimiwa mgeni rasmi na mgeni wetu maalum Katibu Mkuu wa Dayosisi watatuzindulia leo hicho kitabu cha kwanza ambacho hicho kinalenga kuwafikia watu ili wapate kujua habari njema. Lakini kuna lengo lingine nyuma yake. Siku hizi lugha za asili hazizungumzwi sana. Pamoja na kwamba tunafikisha neno kwa lugha ya watu, lakini pia tunaitunza ile lugha ipate kuwa kwenye maandishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo basi naomba niwakaribishe sana mjisikie amani na furaha ili wa lugha ya Kikami. Mungu awabariki sana. Na tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa tumesikia katika neno lako ya kwamba Roho wako Mtakatifu aliposhuka aliwawezesha watu kutamka matendo makuu yako Mungu, na watu waliosikia wakafurahi, wakaona ya kwamba kumbe Mungu anasema na mimi katika lugha yangu, kumbe Mungu anasema katika lugha yangu nipate kumuelewa. Nasi utufundishe kupitia watafsiri hawa wa lugha ya Kikami tupate kujua ya kwamba hata sasa Mungu unazungumza nasi. Anza nasi na umalize nasi katika jina la Yesu. Amen.
Mulungu atogolwe.
Pepa.
Mulungu atogolwe.
Pepa.
Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Diwani wa kata ya Gwata, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Dayosisi ya Morogoro KKKT, Mheshimiwa Mkurugenzi wa Neno kwa Ulimwengu, bahati mbaya bado hajafika, Mheshimiwa Afisa Mtendaji wa kata ya Gwata, Afisa Maendeleo wa kata ya Gwata, waheshimiwa wenyeviti wa kijiji na vitongoji wa Maseyu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM kata ya Gwata na kijiji cha Maseyu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati ya watafsiri, waheshimiwa wachungaji wote, waheshimiwa mashehe, waheshimiwa waangalizi wetu wa utafsiri wa Kikami, Kami viewers, makatibu wa makanisa na misikiti, wazee Wa makanisa mbalimbali mliopo, wazee maarufu, wageni waalikwa wote, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, ifuatayo ni risala ya watafsiri wa lugha ya Kikami ambao wapo katika kata yako ya Gwata na kijiji hiki cha Maseyu. Wanafanya utafsiri wa lugha ya Kikami kupitia shirika la Neno kwa Ulimwengu ambalo makao makuu yake yapo Morogoro mjini. Watafsiri hawa licha ya kufanya utafsiri wa lugha pia wanapatiwa mafunzo kwa ngazi ya diploma juu ya utafsiri, uandishi wa lugha za asili, fonolojia na orthografia, na elimu ya mila na tamaduni za makabila mbalimbali na mambo ya kijamii, yani isimu jamii. Kazi hii imeanza rasmi mwezi Machi 2021 na mpaka sasa kazi hii inaendelea vyema ya masomo na uandishi wa vitabu. Watafsiri hawa ni Leonard Mwimbe, Catherine Mwimbe, Mchungaji Nuru, ndugu Ruben Nyahungo na Mwalimu Simon Bandula. Ndugu mgeni rasmi, watafsiri hawa licha ya kuendelea na masomo pia wanaandika vitabu mbalimbali. Kwa kuanzia, wameanza na kitabu cha Plan of God, yaani mambo ya kushangaza aliyoyafanya Mungu. Kwa Kikami tunasema mbuli zinogile ziasangane Mulungu pepa. Kitabu hiki kimekamilika na ndicho leo utakachokizindua. Ndugu mgeni rasmi, ndugu mgeni rasmi na waalikwa wote, katika kitabu hiki utapata mambo mengi mazuri ya kujifunza. Unapoanza kusoma utaona jinsi uumbaji wa Mungu wa dunia na vitu vilivyomo duniani. Kisha utaona jinsi maisha halisi ya Adamu wa kale na uzao wake mpaka Musa alipowatoa watu katika nchi ya mateso mpaka kuwafikisha katika nchi ya ahadi. Sehemu ya pili utakutana na Mungu alipowekeana ahadi na wanadamu kupitia Ibrahimu. Utaendelea kupata utamu wa kitabu hiki utakapokutana na sehemu ya tatu na ya nne, jinsi Mungu alivyoandaa njia ya ukombozi kwa mwanadamu kupitia Masihi wake. Na mwisho utaona vile Mungu alivyopenda watu wanaomkubali waishi kwa kupendana na kuwa na tumaini la uzima wa milele ule tunaouendea. Ndugu mgeni rasmi, kazi hizi zote tunazifanya kwa kuwezeshwa mafunzo na vitendea kazi vyote pamoja na posho kidogo kutoka shirika la Neno kwa Ulimwengu. Pamoja na hayo, pia wadau mbalimbali wanatuunga mkono katika mradi huu kwa kushirikiana nasi kwa kutoa maneno ya kufanyia kazi, kutoa maeneo ya kufanyia kazi.
Mwenyekiti wa maandalizi ya tukio hili la utafsiri wa lugha, niwashukuru wajumbe wa katibu na timu nzima pamoja na washarika wote na wote mlioalikwa katika tukio hili la uzinduzi wa kitabu cha Wakami. Katibu mkuu alitamani kuwepo hapa, lakini majukumu yalikuwa ni mengi, wakanituma nimwakilishe. Anawasalimu sana na anawapongeza sana kwa kazi hii mlioifanya. Kazi hii inathibitisha kazi kuu ya kanisa ya kutoa Injili, utafsiri wa neno la Mungu katika lugha ya Wakami. Manake roho nyingi za watu wengi zinaenda kufikiwa na kwenda kupata neno la Mungu. Kwa hiyo uinjilisti au kutoa Injili kunaendelea kufika zaidi kwa kabila hili, na sasa watapata kumjua Mungu kwa kina kama mchungaji alivyosema, kutoka kwenye lugha yao, na hilo ndio lengo hasa la kanisa. Kwa hiyo napenda kuwapongeza sana na Mungu awabariki sana wote ambao mmeshiriki katika kuhakikisha kwamba lugha ya Kikami inapata neno la Mungu vile inavyotakiwa kulipata. Na niwapongeze wote, na Nisichukue muda mwingi, nimkaribishe sasa mgeni rasmi ili aweze kutufungulia kitabu hichi, sasa Wakami waweze kujivunia. Na amesema ni kwa mara ya kwanza tangu dunia ianzishwe tunapata kitabu cha Wakami ambacho ni cha neno la Mungu, wanaenda kujua neno la Mungu. Kwa hiyo hongereni sana. Karibu sana Mheshimiwa Diwani kwa ajili.
Wageni waalikwa wote na viongozi wa kanisa, Mungu atogolwe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Asanteni kwa nafasi hii. Kwanza kabisa nitoe pongezi kwa viongozi wa kanisa la KKKT kuanzia ngazi ya usharika hadi dayosisi kwa kukubali kutoa nafasi kwa wachungaji hawa kufanya hii kazi. Na pia niwapongeze watafsiri kukubali kuitikia wito wa kufanya kazi hii. Wachungaji watanisaidia, kuna neno linasema nitume mimi Bwana. Maana yake walikubali kutumika kufanya kazi ya Mungu. Wana majukumu mengi, wengine wanasimamia usharika, kuna majukumu ya familia na ya kijamii, lakini walitoa muda wao kufanya shughuli hiyo ili kuhakikisha kwamba jamii ya Wakami inapata neno la Mungu kwa kutumia lugha yao walioizoea ya asili. Niwapongeze sana kwa hilo, na Mungu azidi kuwapa neema zaidi ya kufanya kazi na makabila mengine. Lakini pia nipongeze jambo zuri la kulinda mila na desturi zetu, kwa sababu kumbukumbu zangu zinaniambia mimi Mkatoliki, kule nyumbani wazee walikuwa wanasali Kilatini, sio Kiswahili, Kilatini. Wazee wa zamani kabisa wale. Akisema baba yetu atasema kwa Kilatini. Tafsiri yake ni kwamba tuliletewa imani na vitu vingine ambavyo vilikuwa vinalazimishwa kuwekwa kwamba tutii kila kilicholetwa. Lakini dunia inapoenda mbele zaidi, watu wanakaa. Lengo ni Biblia na neno la Mungu. Kuna ulazima ni nisali lugha ya mtu fulani? Watu wakaona hapana, kuna umuhimu wa kufanya vile ambavyo tunaweza kuvifanya na visiharibu maana ya neno la Mungu, likabaki pale pale. Lakini kuna wakati mwingine watu walikuwa wanajua fahari ya Mtanzania kwenye mila na desturi, lugha ni mojawapo. Kwa sisi tutasapoti kuhakikisha kwamba kitabu hiki kinafikia watu wengi, na pia katika shughuli zao watakazozifanya wazifanye kwa amani bila shida yoyote, ili lengo lililopangwa lifike mazingira husika. Asante.
Jamani, makofi, makofi mengi.
Ukiweza kucheza cheza kadri ambavyo Mungu atakavyokujalia. Kuna maeneo ya kuitikia. Kuna maeneo ya kuitikia. Huwa tunasema kwa lugha yetu, weli kwa mwene mbago ogaya. Weli kwa mwene mbago ogaya. Yaani walio kwa shetani wanateseka. Weli kwa mwene mbago ogaya. Walio kwa shetani wanateseka.
Anateseka.
Lakini tunatoa wito kwamba tunawakaribisha wengine waje kwa Yesu wapewe uzima wa milele. Amen.
Milele.
Haya. Kama tukubaliana.
Mahua.